Unakumbuka sakata la mdada wa kazi aliyetuhumiwa kwa kosa la kumuua bosi wake na kutokomea kusikojulikana? Binti huyu msaidizi wa kazi za ndani alipatikana siku 3 baada ya tukio. Msaidizi huyu wa kazi za ndani anayefahamika kwa jina la Sara Mwendesha mwenye umri wa miaka 15 anayeshtakiwa kwa kosa la kumuua bosi wake aliyekuwa mhadhiri wa chuo cha Mtakatifu Agostino Mwanza, kitivo cha uhandisi. Marehemu Hamida Musa adaiwa kunyongwa kwa kutumia mtandio akiwa nyumbani kwake Buzuruga Novemba 29 mwaka 2022. Binti huyu alikamatwa na maofisa wa polisi siku 3 baadaye wilayani Misungwi alipokuwa akijificha. Mtuhumiwa huyu wa kesi ya mauaji ya namba 1/2022 alipandishwa kizimbani Januari 5 mwaka 2023 kwa ajili ya kesi yake kutajwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya wilaya Ilemela kwa ajili ya kesi yake kutajwa. Kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi hiyo. Mara baada ya mtuhumiwa huyo kufikishwa kizimbani, Hakimu Fortunata Kubaja aliahirisha kesi hiyo mpaka Januari 2023. Kutokana na kesi inayomkabili binti huyu amerudishwa rumande, kwani shtaka linalomkabili halina mdhamana. Tukio hili ni moja ya matukio yaliyoleta taharuki mwaka 2022 na pia kuacha maswali mengi kwa watu. Usikose kuungana nasi katika mwendelezo wa stori hii inayoletwa nami EFP katika ukurasa wetu wa Nitetee TV sauti ya mnyonge. Usiache kusubscribe katika kurasa yetu ya YouTube na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.